Karibu sana katika mchezo wa kibabe kwelikweli, ni Clash of Heavyweights ambao Young Africans wananchi wako nyumbani wakiwakaribisha Mtibwa Sugar kutoka Morogoro. Timu zote mbili zimependeza kwelikweli kwenda kuianza safari ya dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ni NBC Premier League show ya kibabe kwelikweli, timu zenye kiwango bora kwelikweli kama ilivyo kwa Young Africans, nao wako nafasi ya 4 wakiwa na alama 7, alkadhalika Namungo. Southern Killers kutoka Ruangwa Lindi nao wana alama zao 7. Heri Sasi ndiye mwamuzi wakati huku. Hiki ni kikosi cha Young Africans ukilinganisha na kikosi cha mwisho ambacho walicheza dhidi ya Azam FC. Mabadiliko ni wachezaji watano. Leo hii Joyce Lomalisa Mutambala hayupo kwenye kikosi na wenyewe, ukilinganisha na kikosi ambacho kimecheza dhidi ya Ihefu Sports Club wakapata ushindi wa mabao 3-1. Mabadiliko ni mchezaji mmoja tu anakosekana, Nasor Kiziwa kwenye kikosi cha kwanza. Farouk Shikalo, golikipa wa zamani wa Tusker ya Nairobi, Kenya. Lakini kwa upande wa Young Africans langoni yuko Djigui Diarra. Ni mwamuzi Heri Sasi ndiye ambaye anasubiriwa. Amani ikufikie popote pale ulipo mtazamaji wa Azam TV. Karibu sana Benjamin Mkapa. Ni mzunguko wa 4 wa NBC Premier League, ligi ya kibabe kwelikweli. Rashid Utenga mpira mrefu mbele kule kumtafuta Charles Ilanfya katika line. Charles Ilanfya atafanya nini? Ilanfya anakataliwa na Djigui Diarra. Mdaka mishare screen protector anataka kuadhibu mapema namna hii. Mpira mrefu ule ulipigwa na Isa Rashid Baba Baya katika line. Salum Mayanga, wachezaji wa akiba wa Mtibwa Sugar ikiwa wako nje na kufuatilia mchezo kwa karibu zaidi. Heri Juma Shaban anamimina cross, Fiston Mayele nje. Africans wanashambulia kwa nguvu. Faridi Musa anapitisha mpira ule katika nafasi, oh, unapanda juu. Feitoto. Fiston Mayele anamwambia kwa nini? Anauchanja mpira ule Fiston Mayele. Mayele Fiston mbali mno. Wachezaji wa akiba wa Yanga, Stephane Aziz Ki. Wakati huo Yannick Bangala, kiungo wa zamani wa Pombo Weusi IS Vita Club ya Kinshasa, anapewa maelekezo kutoka Nasreddine Nabi pale. Kifaransa kinapanda vizuri tu kina Salama Bakar. Khalid Aucho yuko nje, naonesha kuwa anga kana ameingia Zawadi Mauya. Faridi Musa, mpira katika nafasi, Feitoto na kwenda nje. Mwenyewe ameshika kiuno kwanza, anashangaa ilikuwa kama hivi, nafasi za wazi walikuwa wanazikosa. Ndio kinachotokea pia hapa. Faisal Salum Feitoto, Waldo Juma Shaban, mchezo wa mpira ule umepita upande wa pili akiukimbilia kwa karibu Adam Omar Adam, Ismail Mhesa katika nafasi kapitisha boli ile kwenda kukuta upande wa pili. Charles Ilanfya atafanya nini? Ramfia, Charles ana turn, fantastic. Charles Ilanfya akaweka ndani kule, acrobatic inakataliwa, offside. Haya, amefinya vizuri kweli kweli Juma Shabani, cross ndani kwenye nafasi ile, amekosa nafasi nzuri. Fiston Mayele alikuwa anaisubiri, lakini Faridi Musa akaenda kuruka, bado shida iko pale pale, inajazwa ndani. Shikalo kapangua ya kwanza, boli imekwenda nje, imeshaulinda tayari Zawadi Mauya kwa Juma Shaban. Amekutana na Charles Ilanfya na madhambi ameyafanya. Mwamuzi ameshikilia kadi ya njano, lakini wachezaji wa Mtibwa wanapeleka pressure kwa Heri Sasi. Heri Sasi anamuonya kwanza Isa Rashid kwa maneno tu, lakini Charles Ilanfya. Wakati huo Juma Shaban naye yuko chini, naye akiwa na assist moja, alikutana na Charles Ilanfya akaenda kutengua stand ile. Haya, tazama nafasi, mpira ulipaa juu wa Feitoto, pasi nzuri alipokea mpira vizuri, lakini Feitoto akapandisha mpira juu. Na nikukumbusha kwamba Yanga wanaonekana kuwa bora mpaka sasa. Dickson Job amefanyiwa madhambi na Charles Ilanfya. Natoka kukwambia hapa kwamba hii ni kadi yake ya tatu ambayo imeonyeshwa leo hii, na huyu ni mshambuliaji. Ilikuwa ni Dickson Job. Ameanza safari ndefu kutoka na haya, Faridi Musa Malik. Faridi Musa anataka kupitisha mpira, anakataliwa na anafanyiwa madhambi moja kwa moja.
Onyesha kadi ya njano akiwa yuko pale pale chini, anamwambia nyanyuka tu, hiyo utakutana nayo. Kadi ya njano kwa Vedastus Muhambi, mlinzi wa muda mrefu wa Tanzania Prisons, alifanya madhambi kwa Faridi Musa Malik. Free kick inachongwa kuelekezwa Mtibwa Sugar. Na wachezaji wanne wamejipanga pale, huku Faruk Shikalo kaendelea kutoa maelekezo ya wajipange. Djuma Shaban, Soda ya Bemba, Batman Djuma Shaban, free kick ya viwango kweli kweli, imejaa katika nyavu ya Mtibwa Sugar. Welcome Dar es Salaam. Amesalimiwa mbali, amesalimiwa kutoka mbali kweli kweli, wananchi wenyewe wanafurahi. Djuma Shaban, fantastic mission ilianza hapa. Vedastus Muhambi madhambi aliyafanya, alafu Djuma Shaban akaisafirisha kutoka DRC ikavuka Kenya ikaingia wavuni. Faruk Shikalo kajitahidi kuruka wapi, ameshindwa kabisa, ameshindwa kabisa mpaka sasa. Vedastus Muhambi kaitambaliza chini chini, lakini imeenda kwa upinzani. Kibwana iachwa moja ile kwa Faridi Musa Malik, akampitisha mpira katika nafasi Fiston Mayele, Mayele Fiston Kalala, endelea kusogea tena na mpira Fiston Mayele, Mayele Fiston, mtu mbadi Fiston Kalala Mayele, kama mvua tu, kila mwaka lazima itanyesha. Haya, anataka kuwatoa ubaridi sasa mashabiki wa Young Africans. Ya kwanza tayari, ya pili tayari, na ya tatu ni hiyo hapo. Muda wa kutetema, wanatetema wote. Fiston Kalala Mayele na njiwa ameachiwa pia. Wananchi wanang'ara, wananchi wanatakata. High table, kila mmoja na lake, kila mmoja anazungumza lake. Tazama namna ambavyo alikokota mpira ule, one man show, akamaliza pia na Kasen Ponela akaweka mpira katika wavu. Mayele Fiston, Faruk Shikalo kalala upande wa kulia, mali imepita upande wa kushoto. Hii nayo imetoka DRC ikapita Kenya, ukaja katika nyavu za Tanzania. Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Fiston Mayele amefanya kile ambacho alikitanguliza kukifanya Djuma Shaban, kwa maana ya kuweka mpira katika wavu, na hapa kama ilivyoada, Fiston anatetema tena. Fiston Mayele anaendelea kufanya kile ambacho huwa anakifanya mara zote. Faridi Fiston Mayele kaipitisha tena kwenye half space. Faridi Musa jaza ndani huku, mpira umepita, lakini tayari kibendera kiko juu. Hata wengine wamepumzishwa, shughuli ni pevu. Pia kuna michezo ya ligi ya mabingwa wanatarajiwa kucheza na Zalani. Ingia kichukua nafasi ya David Kameta. Fiston Mayele, Mayele Fiston anajaza ndani, mpira umepita ule kwenye box, anakutana nao tena Kibwana Shomari na Feitoto ndo anapotezea mwelekeo, mpira unakwenda nje. Kasen Ponela. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika, mchezo wa NBC Premier League mzunguko wa 4, wakiwa wanayafanya Mtibwa Sugar. Eriuta Mpepo, lakini kwa sasa yuko nyumbani. Ni NBC Premier League. Amani iendelee kuwa upande wako mtazamaji. Karibu sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwa Azam ndo wameuanza na slide pembeni kule, lakini ni madhambi kwa tafsiri ya mwamuzi Heri Sasi. Madhambi yamefanyika na kadi ya njano, miongoni mwa wachezaji wa muda mrefu kwenye kikosi, lakini mbali tu kwa kwenye kikosi cha Mtibwa Sugar alimvuta Jezi Moloko, mbali na kikosi cha Mtibwa Sugar, miongoni mwa wachezaji wa muda mrefu. Djuma Shaban Wado jaza ndani kule, anacheza kwa kichwa, mali imekwenda nje, off target. Cheza tena kwa kichwa, Eliuta Mpepo kaiunganishia safari. Adam Omar Adam. Haya, nani mwenye kasi zaidi? Adam Adam aendelea kusogea tena, lakini akakokota ndefu.
Kweli Dickson Job walimlea wenyewe. Jazidu Kapel Moloko anajaza ndani huku anakataa. Kasim Ponela wa kwanza, yeye wa pili ni Vedastus Mwihambi. Mpira unakwenda nje moja kwa moja. Mali katika nafasi lakini amekwenda kulinda haraka haraka. Faruk Shikalo. Mashabiki endelea kutoa pressure tu. Toma Yele kwa kisigino, mpira ule ataukuta ama la. Hey, hey, namna alivyocheza pale ni kishujaa sana Isa Rashid Yele, kwa namna ambavyo aliachia pasi ile kwa kisigino, lakini alifanya kazi nzuri sana Vedastus Mwihambi. Fei Toto ilikuwa tayari ananyemelea katika eneo lile, nukta chache tu tayari ukuta umeshapangwa pale. Hesa Ismail anakamata mlinda lango Jigijara anamwambia hii cha mtoto. Jezi nambari 12 kwa Yanga ni Jezi Ducapel Moloko, ampisha Dennis Nkane, lakini pia jezi nambari 6 Faisal Salum Fei Toto. Stefan Jezi Moloko kwa Nkane, Faisal kwa Aziz Ki. 2016 kikosi cha vijana cha Mtibwa. Endelea kusogea tena, Faridi Musa anajaza ndani kule na ucheza mpira unakwenda nje moja kwa moja, ni Vedastus Mwihambi. Mpira usipenye pale kabla ya kujua nyuma kuna nani. Ndio na mambo yasiwe mengi. Faridi Musa ndo aliujaza. Ilikuwa Almanusura. Mpira anaingia Nasor Kiziwa, mabao mawili mpaka sasa kwenye NBC Premier League. Na mwenzie ameanguka chini, jaribio la kujibu lakini wamepokwa mpira. Haya sasa, njoo na kuja, njoo na kuja, ndo hii hapa. Wanajibu tena Mtibwa. Isa Rashid bali kushoto. Faridi Musa alikuwa anataka kwenda lakini akakataliwa. Afu Isa Rashid akachukua mpira, akadrive ya kwanza, ya pili, akaangalia mazingira, akaona bado kuna njia, akaenda tena, akaangalia tena. Musa Malik gongo pasi, Bigirimana, Gael Zawadi Mauya kwenda chini moja kwa moja. Kadi njano imetoka kwa Pascal Kitenge, fanya madhambi kwa Stephane Aziz Ki. Zama alienda kuchezea madhambi akitokea nyuma. Bila shaka ni mabadiliko kwa Yanga. Clement Mzize kuchukua nafasi ya Faridi Musa. Free kick. Haya, ameweka katika nafasi mali ile. Bigirimana anyosha mpira ule unakwenda nje. He. Haya, na utani pia unaendelea. Kama atapoteza Mtibwa katika mchezo huu utakuwa mchezo wa tano mfululizo wanapoteza dhidi ya Yanga. Kibwana Shomari kwa Clement Mzize. Clement, mali inawekwa katika njia ile, katika nafasi na kakambani ni Stephane Aziz Ki. Walisema afanyi, walisema afungi. Huyu hapa mwamba kutoka Burkina Faso amepeleka tabasamu kwa rais wa Young Africans, bao ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu mno. Aziz Ki Stefan kutoka Chunya Mbeya akiwa na furahi kweli kweli, miongoni mwa mashabiki wakubwa Young Africans. Tazama mpira ulivyonyoshwa na Stephane Aziz Ki, alipasia tu net. Ni kweli ya kufunga, lakini anapofunga, tazama distance ya eneo ambalo anapasia mpira katika wavu, na umemzidi Faruk Shikalo. Mara hii imetoka Burkina Faso ikapita Kenya ikaingia kwenye nyavu za Tanzania, Benjamin Mkapa. Full time, mchezo wenye ushindani wa hali yake. Henry Joseph Shindika kwa sasa kwenye benchi la ufundi la Mtibwa Sugar. Full time, Yanga Sports Club 3 Mtibwa Sugar 0.